Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television binafsi nitemesha kinakudondosha exclusive interview nikiwa pande za Morogoro na nimekutana na mwimbaji Ambwene Mwasongwe akihudumu hapa. Nikaona sio mbaya niweze kuongea naye mambo kadhaa kwa sababu dada yetu Tumaini amezindua albamu yake mpya na anajua ana mambo mengi ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, ubarikiwe sana.
Nimeona ukiimba live pale.
Ni kawaida kwa sababu mwimbaji yoyote hata aliye na CD anaimba live.
Hivi live huwa unajiandaa au unakuwa tu upo tayari kwa lolote?
Sijajua live unaitafsirije. Yaani mwimbaji, ndio maana nasema mwimbaji yoyote anayeimba anaimba live kwa sababu hata CD iliyorekodiwa iliimbwa live.
Lakini kuna kazi kidogo na changamoto fulani.
Inategemea na mtu anavyo, ni swala la kujiamini tu, lakini sioni kama kuna changamoto kwa mwimbaji ambaye anajua nini anachokifanya.
Hivi siku ile siku ya uzinduzi wa Walter Chilambo ulienda na flash ni yako play pale music ikazingua ikagoma yani. Ukatumia kwenda live, ulijisikiaje siku ile?
Yaani kwa mwimbaji ni lazima uwe umejiandaa muda wote. Na nimefika flash ikawa haipigi. Sasa bahati nzuri aliyekuwa kwenye kinanda alionyesha anaweza akapiga wimbo wangu. Kwa hiyo siwezi kusema nitashindwa kuimba kwa sababu flash imefanyaje?
Imezingua.
Imegoma. Kwa sababu mwimbaji ni zaidi ya flash. Yaani wimbo ule ulitokea kwa sababu uliimbwa na mtu fulani. Kwa hiyo popote unaweza ukaimba. Inategemea unachokikuta kimeandaliwa, basi utakifanyia kazi hicho hicho.
Mwaliko wa Tumaini umeupokeaje binafsi kuja kuhudumu hapa?
Tumaini ni dada yangu na ni moja ya waimbaji ambao wana moyo mzuri na ni mwimbaji anayependa ushirikiano. Kwa hiyo wala sikusita hivyo, niambia kaka, leo ninafanya uzinduzi Morogoro, naomba uje, basi nikaja kumtia moyo na nafikiri umeona reflection ya watu kuwepo hapa, anaonyesha namna gani anaishi na watu vizuri. Kwa Morogoro kujaza nyomi kama hiyo sio kitu kidogo.
Kweli.
Kwa hiyo ni dada mzuri na nilijisikia vizuri na ameniheshimu kwa kweli.
Kitu kilichonifurahisha umekuja na wife ni nani zote?
Hebu tuongelee tamasha, achana mambo ya wife. Achana mambo ya wife, tuongelee tamasha.
Okay. We kama mwimbaji pia unaona Tumaini ametambulisha albamu yake mpya. Unajifunza nini hapo? Na wewe hapo nyuma umetambulisha nyimbo yako moja tu. Leo Tumaini anatambulisha albamu yake mpya. Kuna kitu gani umejifunza au kitu gani umeona hapo?
Yaani hiyo ndio kazi yetu. Waimbaji ikiwezekana ilitakiwa kila wiki tuwe tunakuja na kazi mpya kwa sababu watu wanahitaji.
Mpya.
Uimbaji ni kama chakula, uimbaji ni dawa, kwa hiyo watu wanahitaji. Ni ile tu kwa sababu ya muda, mambo ya studio na nini. Kwa hiyo kwa alichokifanya ni jambo zuri sana na kama sikosei amefanya nani mbili.
Album mbili ya.
Ametambulisha albamu mbili. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi nimejisikia vizuri na namtakia kila la heri.
Vipi katika albamu zake zote mbili kuna nyimbo ambayo umepata nafasi ya kuisikiliza?
Nyimbo karibu zote, nyimbo za dada Tumaini zote ni nzuri na nimezisikiliza, lakini yeye kama alivyochagua wimbo uliobeba albamu na wengi tumeupenda huo, hata mimi niupenda zaidi, japokuwa nyimbo zake zote ziko vizuri kabisa.
Hivi unaliongeaje swala la mtu kuja kutambulisha album, yani anaandaa sehemu ili aje kutambulisha album? Unaona ni mwitikio wa watu wanunue CD au inakuwaje? Mtu hawezi kutambulisha na maana kimya kimya hivi?
Sasa unatambulishaje kimya kimya? Yaani sana kwamba umeoa mke afu unatambulisha kimya kimya, unatambulishaje? Kwa sababu unatambulisha ili watu wapate.
Wamuone.
Kwa hiyo na ndio maana ya kuita. Ameingia gharama kubwa ambazo sidhani kama hata zinaweza zikafanania na nani, lakini ni upendo kwa watu wa Morogoro na watu wa nchi yake ya kwamba wajumuike, wajue nini kinachofanyika hapa. Kwa hiyo ni uwezo ukatambulishia chumbani, ametambulishia uwanjani na ndivyo inavyotakiwa kufanyika. Yeah.
Okay, nyimbo yako inayofanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri sana inaitwa Tumekubalika. Inafanya vizuri sana. Vipi umetuandalia kuna kitu kingine?
Hizo nyimbo nimeziachia Jiwe na Tumekubalika maalum kwa sababu tulikuwa tuna test hizi platform ambazo tunauza online, lakini mwezi wa 10 mwanzoni nitakuwa ninaachia albamu nyingine mpya ambayo itaitwa Moyo wa Ibada. Kwa hiyo hayo ni maandalizi.
Okay, tunaona una nyimbo zako nyingi mpya ambazo wananchi pia yani zipo hewani tunasema, lakini mara nyingi ukialikwa sehemu kuhudumu watu wanapenda uimbe nyimbo zako baadhi zile za zamani. Unahisi ni kwa nini hiyo?
Sijajua ni wapi huko ambako uliniona nikaimba mpya afu kataka za zamani, lakini
Hawajataka, ila mara nyingi huwa wanasema watu wanabarikiwa na nyimbo zako baadhi zile za zamani na ndo wanazi.
yani haijanitokea hiyo, ndio maana nikauliza sijui ni wapi ambako labda uliliona hilo tukio, lakini popote nilipowahi kuimba huo wimbo mpya au wa zamani zote zimepokelewa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli. Yeah.
Okay, neno moja kwa Tumaini.
Namtakia kila la heri, anafanya kazi nzuri, Aendelee na huo moyo wake wa kupenda waimbaji wenzake na ushirikiano. Tunapokuwa mbali tunaona dada yetu ni sasa hivi ni mama askofu, basi tunajisikia vizuri, anatuwakilisha vizuri waimbaji. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri, azidi kuwa na moyo huo huo, na sisi tunajisikia faraja sana kupitia yeye.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Masanja Television, we do gospel.